Andika. Ajilete.
Zungumza, zungumza vile mlitoana, zungumza. Peana statement.
Huyo mwenye anaongea aongee tu hapo, yeye ajui kwenye tulitoana na huyo kijana. Anaongea ni nani?
Yeah.
Anaongea ni nani?
Zungumza, zungumza your statement.
Bwana yangu, baba ya mtoto wangu anafanya harusi.
Sema yote.
Ati wanafanya harusi. Fanyeni.
Sema yote.
Fanyeni. Hebu twendeni mtufungulie gate.
Waambie. Enda huko waonane na bwana yako.
Fungueni gate. Fungua gate.
Kadi ya
Fungueni hiyo gate.
na nyinyi mnafunganisha nani?
Fungueni gate. Fungua hapa. Fungueni gate.
Huyo ndio bibi ya kijana mnataka ku
Fungueni gate. Fungua gate.
Huyo ndio bibi.
Fungua gate. Fungua gate.
Wewe nyamazisha. Nyamazisha.
Jina yangu naitwa Agnes na nimekuja hapa kwa sababu baba ya huyu mtoto anasema anafanya harusi. Ameniacha huko chini nikiwa na mimba nateseka kulea mtoto na ameniachia mama yangu anakuja kuoa mwanamke mwingine mzee kumuliko. Hata hiyo haoni.
Na mjafanya divorce bado.
Na mimi sijakubali, sija sign, sijawapea divorce. Na wanakuja kufanya nini? Kufanya harusi. I'm the legal wife. Na apende asipende huyu mtoto anagharamikia. Na apende asipende honeymoon tunaenda wote. Hiyo nyumba tunakaa wote.
Serikali ifanye kazi.
Serikali uhuru kwenye huko hii mini story unafaa uingililie kati kwa sababu this is injustice. This is injustice. Wanakuja kufanyia mnafukuzwa kwenyu, kwani nyinyi ni watu wa aina gani?
Mbona walifukuzwa?
Pasta wenyu anakataa kuwashikanisha, nyinyi mnakuja kukomboa pasta. Hiyo
Pastor Kimani.
ni kitu mzuri kweli?
Wewe umekataa.
Sasa ni Kimani ameshikanisha.
Si poa, pasta wao amewafukuza kwa sababu ni wakora, wanaenda kulewa huko, wanakuja kujificha ndani ya madhabahu, wanajifanya venye wako very saint.
Anatuhusiana. What is your name?
Any documents?
Yeah, I have an NHIF card.
And
I am written, I am the legal wife there. Spouse. Yeah. Na in all our agreements with that man, tulikuwa tumesema, alikuwa amesign yeye mwenyewe. He's going to wait. He's not going to wait. He's going to wait until when I deliver.
mama hata vidonyi
Ndio hizi paper, ndio hizi
Onyesha hiyo karatasi. Ndio hizo alinini.
zote.
alisign.
Alisign na akaandikisha yeye mwenyewe. This is his handwriting. Alisema he's going to wait until I deliver.
Mbona akafanya?
What is happening now? Yeah, ati juu mko na pesa mnaweza tudhulumu.
Ndio hiyo yenye alisema wewe you are the legal. Ndio picha ya mwanaume ndio wa
Sisi si maskini, ndo huyu. And as you can see, I am the legal wife here.
Agnes Wanjiru.
Yes. Mimi tunaenda nao. Kwa wenye wanaenda tunaenda nao.
Mimi bora najua sijawapea divorce, so bado I'm there as the wife.
Ashughulikie mtoto. Shida yako hata si kuolewa, ashughulikie mtoto.
Nangoja watoke hapo ndani waone. Mimi hata sitaki anioe, by the way.
Anaruka kwa
Sitaki anioe. Nataka ashughulikie majukumu yake. That is the main point here. Iko na miezi 6. Walikuwa wananijua, tulienda kwao, wakakuja kwetu, wakasema, wakakuja kuomba ruhusa mama yangu ati anakuja kunioa. Kuenda tena naenda inageuka, nasikia ameanza kupanga vitu zingine huku.
Mi natoka Mwariki na Agi ni msichana wangu. Kitu cha kwanza ambacho mi kimetuma hata nikasirike ni kwa kuwa huyu kijana alikuja kwangu na akaniambia nataka msichana wangu, na nikamwambia haina shida, bora wakuwe na time ya kusikizana na kuelewana, juu siwezi taka harusi za haraka. Na nikaongea na kijana na kijana akakubali, na sisi tukakaa tukigojea ya kwamba watakuja wafanye harusi, na akaniambia wataenda kwa kina bwana mzee babake. Na mimi kitu inaniuma ni kusikia ya kwamba mahali wakati tulienda tukazungumuza, anakuja kuruka akasema mimba si yake. Licha kwamba yeye ndiye alikuwa na msichana wangu for 3 years kutoka akiwa form 4. Na mimi nilikuwa mkali na nikamwambia lazima mtoto amalize shule kama anamtaka. Na ikawa ni hivyo. Nikasikia kuna fununu ambayo wanataka kupanga harusi na msichana mwingine. Na hiyo fununu ndio ilituma mimi nikasirike mpaka nije huku na nijue ni kwa nini msichana wangu anatupwa nje akiwa na mimba. Na hii mambo tulikuwa tumezungumza mpaka na pastor wa kanisa yangu ya Saints Prayers Fellowship iko Mwariki. Tulizungumza na tukaelewana, tukaenda hadi polisi, hadi na wazee wa nyumba kumi, na tukazungumza tukasema kwamba huyu msichana akishajifungua, huyu kijana aliandika agreement, atagharamia kila kitu. Expenses zangu za nitakuwa nimetumia through mtoto atarudisha. Na akaandika akasema DNA atagharamia. Na mimi ndio nilikuwa nagojea msichana wangu ajifungue mtoto mwezi wa 3. Na hiyo yote ilikuwa ni hivyo. Na tukaagree mpaka na pasta wangu. Leo hii jana nimesikia kuna harusi inapangwa. Na mimi nikakasirika nikauliza harusi inapangwa na nani? Na ni hiyo kitu tulishaongea na ikaisha. Ndio nikaambiwa kuna harusi inafanywa hapa Pipeline. Na ndio nikaamua kufuatilizia na nikajua ni ukweli harusi inafunganishwa hapa Pipeline. Na mimi kitu nauliza hivi, kama mzazi nina uchungu sana kwa sababu mtoto wangu anadhulumiwa. Hiyo ni kudhulumiwa.
This is criminal.
It's a criminal offense. Na huyo kwanza anatakana kwenda jela straight away. Kwa sababu huwezi kuumiza mtoto wa mwingine, wewe ukule raha mwingine akiwa. Saints Prayers Fellowship iko pale Toronto Mwariki. Mbona ikaletwa hapa kama ilikuwa ni kitu ya haki? Kama walijua ni haki, huyo msichana ako naye na kijana ako na haki, kwa nini wakamleta hapa na wakahaya pasta ambaye si pasta wao akuja awashikanishe?
Mpaka kanisa
Pasta wao hayuko na sisi, ameenda.
walifukuzwa.
Sasa huyu amekuja kushikanisha harusi hapa. Hii si harusi.
Harusi ilikuwa ya Feb, hata si ya
Hii si harusi. Hata kama tulisikia walikuwa wameenda mahali kwa DC na wakashikanishwa.
Agi, bibi harusi anahepa.
Sasa kwa nini wakakuja hapa kama walijua ni ya haki na kama wanajua ni kanisa na kanisa ya kiroho? Mtu anafanya dhambi anarudi kwa madhabahu. Nani alisema hivyo? Hiyo ni watu watachomeka na watachomeka hadi mwisho.